Nancy Githoitho ni radhi, ni mshirikishi wa kikundi kinachofahamika kama Limau Cancer. Hapa tuna nini? Maanake mi naona ni vitu vinafanana na vitu nishaviona, lakini sielewi sana. Wewe nieleze mwenyewe.
Hizi ni titi bandia tuliweza kutengeneza.
Naam. Waweza kushika tu ukaonyesha kwenye kamera, nafikiri yoyote tu, na ziko size tofauti, sio?
Ziko size tofauti.
Naona Gloria tayari ashaelewa masuala haya, atakusaidia.
Ziko size tofauti.
Naam.
Sasa hizi wanga tunapatia, tunazifuma na sindano za mbao ama za chuma, alafu tunasaidia kwa wale wamama wamekatwa matiti kwa sababu ya saratani ya matiti. Mara mingi wanga tunapata watu wale wamekatwa na hawawezi afford hizi prosthetic, hizi matiti za kutengenezwa huko.
Naam, naam, naam. Naam.
Hizi zinatoka bei kali sana, zinatoka kutoka kama hii inatoka almost 50,000 na ni nzito sana.
Naam, naam. Naam.
Sasa ukivaa kwa sindiria yako ya titi, yeah, lakini hata huwezi feel kama uko na matiti normal, huwezi feel hiyo weight.
Yaani yatakiwa iwe kilo kama vile titi halisi la mama. Naam. Naam.
Sasa hii wanga inakuwa very heavy, alafu kama kuna jua, kama tulikuwa Mombasa kufundisha huko kwa kuzishona, walikuwa nasema zao wanga zina burst, zina burst ni zinapasuka kwa sababu ya joto.
Naam. Zimepasuka. Naam.
Alafu zikishapasuka, hii gel ya ndani inaanza kulala ile scar, sasa unaanza kujikuna tena.
Inaanza kule. Na inatoa na pia inaanza kuleta infection. Pengine kama alivyozungumzia Mama Jennifer pale ni kwamba saa nyingine unapofanyiwa upasuaji daktari hayuko makini katika ule upasuaji, kwamba anakuacha na kidonda ambacho hakipendezi. Je, ni katika hiyo hali ya mtu kwamba hataki kujikubali vile alivyo ndio mkaona kwamba mwanze kutengeza matiti bandia kama haya kuweza kumsaidia mama, maanake nguo atakazovaa, jinsi atakavyoketi mbele za watu, pengine ndio inampa ujasiri zaidi
Yeah, hizi tulizianza kwa sababu nilipoteza mama mzazi, alikufa last year kwa njia ya saratani ya titi.
kwa njia ya saratani ya titi. Pole sana.
Asante. After aliambiwa kuna kansa, venye tu aliambiwa tu hivyo kuna kansa ni kama ni homa, alikosa kujikubali, akarudi nyumbani akalia, akarudi tukamtuma hospitali ingine apatiwe second opinion, na hiyo opinion ya pili ikakuja ako na saratani
Naam, ilikuwa imefika stage gani pengine kwa kifupi?
tatu.
Naam.
Yeah. Alafu after amefanyiwa ile biopsy, ile amekatwa kwenda kuangalia ile tissue kama kuna cells, ili spread haraka.
Naam.
So kuangalia after amekatwa alisikia yeye si mama na amekatwa maziwa titi lake. Sasa akalose ile self esteem.